Karibuni wapendwa wasikilizaji popote pale mlipo kwenye kipindi cha maoni kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW mjini Bonn. Hebu leo tujadili kuhusu ajenda ya maendeleo ya viwanda barani Afrika, bara lenye karibu watu bilioni 1.3, ambalo moja ya sababu zinazotajwa kuwa chanzo cha bara hilo kuwa nyuma kimaendeleo ni sekta dhaifu ya viwanda, au wasomi wakati mwingine huielezea hali hiyo kwa kutumia ile nukuu maarufu inayosema Afrika inazalisha isichotumia na kutumia isichokizalisha. Kwa maana sehemu kubwa ya bidhaa zinazotumika barani humo hazijatengenezwa kwenye bara hilo, licha ya ukweli kwamba baadhi ya malighafi zilizotumika huenda zilitoka barani Afrika. Mjadala juu ya umuhimu wa sekta ya viwanda imara kwa Afrika umekuwepo, tunaweza kusema, kwa miaka na mikaka. Bara hilo limetenga hadi siku maalum ambayo ni Novemba 20 kila mwaka kwa siku ya kupigia upatu uendelezaji sekta ya viwanda. Lakini hebu piga darubini hapo ulipo, tizama shati ulilovaa, kiatu au redio unayotumia, simu mamboleo ulionayo mkononi. Kipi kimetengenezwa kwenye nchi ya Kiafrika? Achilia mbali nchini mwako. Hilo halina maana kwa nchi za Kiafrika hazina kabisa viwanda au hazitengenezi chochote, la, lakini uzalishaji wa bidhaa viwandani ni mdogo na una vizingiti vingi, sheria zisizo rafiki, sera zisizo na mwendelezo wa muda mrefu, au hata mitaji na miundombinu duni. Vyote hivyo vinatajwa kuwa vinalemaza sekta ya viwanda barani Afrika, na kuna hata madai kuwa nchi zilizoendelea zinaikaba koo Afrika isipige hatua kwenye sekta ya viwanda ili libaki kuwa bara la kupokea bidhaa pekee. Yote hayo yanaibua maswali kadhaa yanayofaa kuwekwa kwenye mizani. Mathalan, baada ya miaka mingi tangu ukoloni kumalizika, Afrika inaweza kweli siku moja kupata mapinduzi yake ya viwanda, na yatafaa kuwa na sura ipi na yataharakishwaje? Je, mataifa ya Afrika yanayo mikakati ya uhakika kukuza uzalishaji viwandani? Na swali muhimu zaidi ni tafakuri ya kina juu ya iwapo kwa uhalisia bara la Afrika linasonga mbele ama linarudi nyuma kwenye sekta ya viwanda, hususan kwenye karne hii ya sayansi na teknolojia ambayo imeziwezesha nchi tajiri kuzalisha bidhaa kwa bei che kuliko nchi masikini. Kuyajadili yote hayo na mengi mengine, nimewalika mbele meza ya duara hivi leo kutoka mjini Dar es Salaam, Tanzania, Profesa Kitila Mkumbo. Profesa Kitila ni waziri wa uwekezaji nchini Tanzania na wakati fulani alikuwa waziri wa viwanda na biashara wa taifa hilo la Afrika Mashariki. Mbali ya nafasi hizo za kisiasa, Profesa Kitila ni msomi anayeheshimika sana nchini Tanzania. Huko Nakuru nchini Kenya tunajiunga kwa njia ya simu na Mary Wairimu. Mary ni mmiliki wa kiwanda kidogo cha kusaga na kusindika kahawa nje kidogo ya mji wa Nakuru. Mwenyewe anasema kiwanda chake si kikubwa hivyo, lakini anayo ndoto ya kukiendeleza. Kutoka mjini Berlin hapa Ujerumani nimemkaribisha Dr. Harrison Mwilima. Yeye ni mhadhiri wa shule ya siasa na uchumi iliyopo kwenye mji huu mkuu wa Ujerumani na ni mwanazuoni aliyejikita kuandika kuhusu maendeleo ya Afrika. Hata tasnifu yake ya shahada ya uzamivu Dr. Mwilima ilimulika masuala ya maendeleo barani humo. Karibuni sana wachangiaji wote kwenye kipindi cha maoni.
Asante sana.
Asante.
Mwenyekiti mara hii hapa mjini Bonn ni mimi Rashid Chilumba. Ningependa nianze nawe Profesa Kitila Mkumbo hapo Dar es Salaam, na nataka tuanze na picha ya jumla niliyoieleza kwenye utangulizi. Unakubaliana na mtazamo kuwa sekta ya viwanda bado ni dhaifu sana barani Afrika, hali ambayo imewafanya wakazi wa bara hilo kuwa wachuuzi wa bidhaa kutoka nje badala ya kuzitengeneza wenyewe, Profesa?
Kwa kiasi kikubwa unaweza kukubaliana na tamko hilo, lakini pia ukiangalia trend unaona kwamba katika miaka hii 20-30 bara la Afrika limeanza kupiga hatua kubwa katika maendeleo ya viwanda. Lakini ukitulinganisha Afrika na mataifa ambayo yameendelea sana, Marekani, Ulaya, utaona kwamba kwa kweli bado tupo nyuma. Lakini nadhani ni muhimu sana kuangalia muktadha, kwa sababu tunazungumzia mataifa ya Ulaya, mataifa ya Marekani ambayo kwa kweli yana muda wa miaka mingi tangu walipoanza kujitegemea, wakati mataifa mengi ya Afrika ndio kwanza yanamalizana na michakato ya kisiasa, na sasa ndio tumeingia katika awamu ya pili ya maendeleo, kwa maana ya maendeleo ya kiuchumi, kwa sababu kusema kweli Afrika tangu ipate uhuru miaka ya 60, miaka ya mwanzo 20 mpaka 30 ilitumika sana kuimarisha uhuru wa kisiasa, na ilikuwa bado inapambana na mambo ya kiideolojia kwamba twende mashariki, twende magharibi, twende kibepari, twende kijamaa. Ni mambo ambayo yalitupotezea muda mrefu sana, Na wakati ule vile vile utakuta kwamba pengine serikali katika maendeleo ya uchumi na hasa viwanda ilikuwa haijaweza kubainika waziwazi kwamba je, kazi ya serikali ni nini na kazi ya sekta binafsi ni nini. Lakini katika ulimwengu wa leo ambao tunao, kwa kiasi kikubwa mataifa mengi ya Kiafrika yameshaelewa, yameshajitambua, yamebaini kwamba kuna nafasi ya serikali lakini kuna nafasi ya sekta binafsi. Kwa hivyo kwa maoni yangu kuna maendeleo makubwa yanapigwa, lakini tunahitaji jitihada kubwa zaidi kuweza kukimbizana na dunia ya wenzetu, tuweze kwenda pamoja.
Nibakie nawe Profesa kidogo, ingawa umetoa maelezo yanayojaribu kidogo kuonesha kuwa una matumaini fulani kuwa sekta ya viwanda barani Afrika inakuwa, lakini inaonyesha takwimu ni kana kwamba hazitoi picha kubwa hivyo unavyojaribu kuielezea. Kwa mfano, wewe ni sehemu ya wafanya maamuzi nchini Tanzania, hasa kwenye sekta hii inayohusu uwekezaji na viwanda.
Labda niangalie,
Takwimu zinaonyesha hadi sasa sekta ya uzalishaji viwandani zaidi ya miaka 60 ya uhuru wa Tanzania inachangia 8% tu katika pato jumla la taifa. Tatizo liko wapi?
lakini 8% kutoka asilimia ngapi? Hiyo ni muhimu pia kuiangalia. Ni 8% kutoka asilimia ngapi? Ni kidogo, lakini kutoka wapi? Nataka nikwambie miaka 20 iliyopita mauzo ya bidhaa nje za Tanzania nje ya Tanzania ilikuwa chini ya dola bilioni 1. Tunazungumzia dola milioni 950. Lakini unapozungumza miaka 20 baadaye, mauzo ya Tanzania ya bidhaa mbalimbali nje ya Tanzania ni takriban dola bilioni 5. Kwa hivyo unaweza ukaona kwamba kuna mafanikio mengi yamepigwa, lakini ukilinganisha na wapi ndio changamoto. Lakini ukilinganisha ndani, ni muhimu sana kuzingatia muktadha unaolinganisha, kwa sababu tunatoka kwenye 0 kwenda katika 8%.
Tafadhali kidogo, unaposema mauzo kwenda nje yameongezeka, mnauza nini? Kwa sababu ndio hichi kinachojadiliwa. Kweli inawezekana mauzo ya bidhaa kutoka Afrika yameongezeka, lakini swali linalokuja, mnauza nini huko nje? Sio kwamba unapigia hesabu hata mazao ya kibiashara ambayo mnashindwa kuyachakata wenyewe ndani.
Yes, hilo ni swali. Ni kweli. Ni kweli. Hiyo ni changamoto ambayo tunayo. Utaona kwamba Tanzania na Afrika kwa ujumla miaka 20 iliyopita mauzo mengi yamechangiwa na bidhaa za kilimo, mifugo na uvuvi ambao ni katika malighafi, lakini pia yamechangiwa sana na madini. Ni kidogo kwenye eneo la bidhaa ambazo zimechakatwa kwa maana ya viwandani. Kwa hiyo ni kweli, lakini nataka kusema ni kwamba hatua ya kwanza katika mapinduzi ya viwanda ni kuhakikisha kwamba nchi inajitegemea kwa bidhaa za msingi ndani ya nchi yenyewe, ikiwemo bidhaa za ambazo zinahusiana na chakula, mavazi, malazi pamoja na makazi. Kwa hiyo ndio hatua ya kwanza. Hatua ya pili, kuanza kuzalisha bidhaa ambazo mnaweza kuanza kushindana ndani ya Afrika lakini nje ya Afrika. Nadhani hiyo ndio changamoto ambayo kubwa tunayo, na kwa sasa nchi zote za Kiafrika ikiwemo Tanzania tunafocus sana kwenye kuvutia wawekezaji katika hii tasnia ya viwanda.
Asante sana Profesa Kitila Mkumbo kwa kutupa muktasari. Tutagusia bila shaka baadaye kidogo kwenye mazungumzo yetu suala la ubora na ushindani, wapo bidhaa zinazozalishwa barani Afrika zinaweza kushindana kwenye soko la dunia. Kabla sijaja kwako Mary Wairimu, utueleze kidogo ni jinsi gani ulifanikiwa kufungua kiwanda chako cha kusindika kahawa huko nchini Kenya. Nije kwako Dr. Harrison Mwilima hapo mjini Berlin. Nchi za magharibi zinatajwa kuwa nchi zilizoendelea na sababu kubwa ni kutokana na sekta ya viwanda, na kwa hakika wakati mwingine hata kwa lugha ya Kiingereza tunaziita nchi za viwanda kwa sababu hiyo ya sekta kubwa na imara ya viwanda. Afrika wakati ukoloni unamalizika, kuna huu mjadala unaohusu mapinduzi ya viwanda barani Afrika kama yaliyotokea ama yaliyoshuhudiwa kwenye nchi zilizoendelea kwenye karne ya 17, 18 na hata 19. Unaposikia hii fikra ama dhana ya mapinduzi ya viwanda barani Afrika, kwa mtazamo wako inamaanisha nini na inapaswa kuwa na sura gani barani Afrika?
Kwa upande wangu nadhani swala zima la mapinduzi ya viwanda, ukiangalia hapa Ulaya ilivyotokea na inavyoendelea sasa barani Afrika, ni kuna utofauti mkubwa sana. Kwa hiyo hapa wenzetu wanaongelea sasa hivi mapinduzi ya nne ya viwanda. Yani mapinduzi ya nne ya viwanda maana yake ni kwamba wanaongelea kuhusu kutumia teknolojia zinazojiendeleza zenyewe, kwa mfano kama marobot. Kwa hiyo ukienda kwenye viwanda vingi vya hapa wanazungumzia yani mapinduzi yameenda mbali zaidi, lakini ukilinganisha na barani Afrika bado sisi tupo kwenye zile stage za mwanzoni. Kwa hiyo nadhani nchi kama za Afrika kama profesa alivyosema hapo awali, Ni kwamba tumekuwa na muda mchache tokea ukiangalia tokea tulipopata uhuru, tunaongelea miaka kama 60. Wenzetu hao wameanza mapema. Kwa hiyo na hata ukifikiria tokea tulipopata uhuru, kuna kipindi ambacho nchi nyingi zilipokea hizi siasa za kibepari. Utakumbuka baada ya vita baridi. Kwa hiyo pale tukapata hizi conditionalities kutoka nje kwamba nchi nyingi za Afrika inabidi zifungue masoko. Sasa hii kufungua masoko ndio nayo pia ikapelekea kwamba hizi nchi nyingi za magharibi zikawa zinaleta bidhaa zao nyingi barani Afrika. Sasa ile inakuwa haisaidii katika kukuza viwanda barani Afrika kwa sababu hizi
Lakini Dr. Harrison, tafadhali, kabla hujasonga mbele, jinsi unavyoliweka wewe Dr. Harrison pamoja na Profesa Kitila, ni kana kwamba miaka 60 ni michache hivyo. Miaka 60 ni umri wa mtu mzima kabisa, manake ilifaa baada ya miaka 60 alau kwa nchi kwa mfano kama za Afrika Mashariki kuwe na ishara sekta ya viwanda sasa inaimarika na alau inatoa mchango mkubwa kiasi kwenye uchumi wa mataifa hayo. Lakini hadi sasa bado tunazungumzia sekta ya viwanda ambayo hata malighafi ndogo ndogo zinazopatikana ndani ya mataifa hayo zinashindwa kuchakatwa ndani ya mataifa hayo.
Ndio changamoto iliyopo barani Afrika. Nikupe tu mfano mmoja. Kwa mfano, tokea ilivyotokea hivi vita vya Urusi na Ukraine, utakumbuka bidhaa kama unga imepelekea, yani kumekuwa na ukosekanaji mkubwa wa unga. Sasa mtu unaanza kufikiria mpaka vitu kama unga, nchi za Afrika tuna maeneo makubwa ya kufanya kilimo, tunashindwa kutengeneza vitu kama hivyo. Kwa hiyo nafikiri kwamba Afrika inaweza ikatafuta njia yake yenyewe katika mapinduzi haya ya viwanda, na njia yake yenyewe mimi naamini kwa upande wangu kwamba hatuhitaji kufuata hizi hatua zilizopigwa na nchi za magharibi.